Na sasa nimeona taarifa nyingi sana kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdallah, maestro, fundi wa mpira kabisa kutoka Tanzania, most valuable player kwa sasa katika ardhi ya Tanzania. Bwana, taarifa nyingi sana zinamhusu Feisal. Yaani Feisal sasa hivi amekuwa ni lulu katika taifa la Tanzania. Kila mmoja anatamani kuwa naye katika timu yake, kila mmoja anatamani awe mchezaji wake, kila mmoja anatamani avae jezi ya timu yake. Sasa cha kwanza kabisa, Insta story ya Mo Dewji imewashtua watu wengi sana baada ya kuweka ile jezi namba 6, kwamba ghafla tena imekuwaje? Mbona Mo Dewji kaweka namba 6 bwana, anataka kumsajili Feisal ama imekuwaje? Amewatingisha mashabiki wa Simba na kuwawekea attention. Unajua, mimi niwe mkweli kabisa, tukianza na Insta story ya Mo Dewji ambaye aliiweka kuhusu jezi namba 6. Mo Dewji anachofanya ni kama vile anawatekenya mashabiki, anawatekenya ili wacheke. Kitu ambacho ukiangalia katika uhalisia ni kwamba anaona yuko sahihi kwenye mizania ya kuendelea kuzungumzwa kwamba nipo tayari kwa ajili ya kuendelea kuipambania Simba, lakini ukweli usiopingika ni kwamba mashabiki wa Simba wana matamanio makubwa sana ya kumuona Feisal akicheza ndani ya Simba, na ile jezi namba 6, tafsiri halisi ya mashabiki wengi wanajua kwamba ni Feisal Salum Feitoto Abdallah, nyota ambaye anacheza Azam FC hivi sasa. Kwa nini nasema wana matamanio makubwa sana? Ni msimu wa tatu mfululizo Simba wanamsajili Feisal kwa maneno, hawakamilishi usajili. Na ukweli ambao haupingiki ni kweli Simba anamhitaji Feisal kuanzia msimu ule wa mwaka juzi, msimu wa mwaka jana, msimu huu. Tawakumbusha msimu wa mwaka jana wakati ameingia Jayrutty alisema ataleta mchezaji mkubwa pendwa yoyote yule ambaye anamtaka Simba, lakini hawakukamilisha dili la Feisal, wakawa wamempata bwana Ino Luemba. Kwa hiyo Luemba akawa ndo mchezaji mkubwa ambaye Jayrutty alisema atawaletea Simba na hakuwa Feisal. Mashabiki wa Simba wakanasema pengine Feisal tusubiri tuone, labda mwakani mambo yanaweza akawa mazuri sana. Lakini mwaka huu kinachoonekana kwa Simba kuna ugumu wa kumpata Feisal kwa sababu hakuna kiongozi ambaye anasema nimeamua sasa kujivika mabomu ili kumpata Feisal Salum Feitoto Abdallah. Ukimwangalia Feisal sasa hivi gharama yake sokoni ni kubwa. Sawa eh? Azam wana demand pesa nyingi sana ili umpate Feisal. Sasa hivi kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa namna ambavyo mchezaji mwenyewe anaweza akavunja mkataba ndani ya club, lakini kuna thamani ya mchezaji kama wanataka kumuuza. Azam FC walikataa ofa ya Tripoli ambayo ilikuwa zaidi ya almost bilioni 4 kuelekea bilioni 5. Walikataa wakasema Feisal hauzwi, bado yuko sana hapa Azam FC. Lakini Feisal mwenyewe alikuwa anaonyesha kabisa ana nia ya kuendelea kusalia Azam. Sasa hivi ukiangalia Simba ofa ambayo mara nyingi sana wao wanapeleka kwa Azam hawazidi bilioni 2, yani bilioni 1.875, na Azam wakitaka kumuuza mchezaji Feisal wana demand zaidi ya bilioni 4 mpaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo inakuonyesha picha halisi kwamba ni ngumu kufanya biashara unatoa bilioni 2 mpaka bilioni 1.8 kwa mchezaji ambao watu wanahitaji bilioni 5 mpaka bilioni 6. Ni ngumu sana kufanyika hiyo biashara. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Simba wamekuwa wanashindwa kumsajili Feisal kwa sababu mfuko wao ni mfupi, yani kwa maana ya kwamba pesa ambayo wana demand Azam haitoshi, lakini pia Azam wanakuwa wanaonyesha hawako tayari kumuuza Feisal kwenda Simba, japo mchezaji mwenyewe ana matamanio pia ya kucheza Simba kwa sababu nature ya wachezaji wazawa wengi wanapendwa kuzungumzwa, yani kwa maana awe anapewa pesa nyingi, lakini pia wanazungumzwa katika midomo ya watu kwamba yupo Simba ama yupo timu fulani ambayo ni kubwa hapa Tanzania, sio? Kwa hiyo Mo Dewji binafsi aache kuwaona mashabiki wa Simba ni kama vile watu ambao hawaelewi mpira. Watu wanaelewa vizuri sana mpira. Kama kweli ana nia ya kumsajili Feisal na anajua ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Tanzania, na hizo pesa anazo za kwenda kuvunja mkataba na kumshawishi Feisal aende Simba, hakuna haja ya kuanza kuweka propaganda mtandaoni. Tajiri kasirika, tia mzigo mezani, kamchukue mchezaji kuliko kuweka propaganda mtandaoni. Ametufanya ile Insta story yake ikae kama status za WhatsApp. Yaani dakika 2 imepotea tena ghafla. Maana yake ni kwamba mashabiki wanaanza kuona kama hawa wanatuchezea mchezo, wanatuona sisi vipi, wakati mashabiki wa Simba wana matamanio makubwa ya kumuona Feisal akicheza pale Simba. Kwa nadhani kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa kinachoendelea kwa bwana Mohamed Dewji Mo, anatakiwa aangalie namna bora ya kuwalizisha mashabiki wa Simba kama kweli anamtaka Feisal Salum Feitoto Abdallah. Na kumbuka huyu Feisal kila timu Tanzania inamtaka, hakuna timu ambayo haimtaki. Ligi nzima hii ya Tanzania kuanzia sijui Simba, Yanga, Azam, Singida mpaka za kina Kagera, Geita, kila timu inatamani kuwa na mchezaji kama Feisal, sio? Na ndo mchezaji ambaye ana thamani kubwa katika ligi ya Tanzania kuliko mchezaji yoyote yule. Tafsiri halisi ni kwamba lazima gharama yake itakuwa kubwa. Hapo hapo pia kukawa kuna ngendembo ile ya 6 kwa 6, yani Yanga kama vile nao wanatishia, tuna jezi namba 6, wanasema bado hawajakamilisha usajili wa mchezaji mmoja. Wakaenda mbali zaidi, afisa habari wa Yanga akienda mbali anasema siku ya wiki ya mwananchi watamtambulisha Feisal, watamtambulisha mchezaji. Wengi wakienda mbali zaidi inawezekana akawa ni Feisal na nini, lakini akasema mchezaji huyu atakaenda kumtambulisha sasa hivi anavyozungumza yuko na timu nyingine anafanya mazoezi. Watu wana connect dot, atakuwa Feisal huyo, atakuwa Feisal huyo, sio? Taarifa nilizonazo mimi kuhusu Yanga na Feisal, sawa ni kwamba kweli Yanga wanamtaka Feisal. Eneo lao la namba 10 lina shida ya Feisal, kwa sababu ukiangalia Yanga namba 10 yuko Allan Okello ambaye kiuhalisia alikuwa anapokezana Pacome Zouzoua katika lile eneo, lakini baada ya Pacome kuvunjika mguu amabaki Allan Okello ambaye msimu uliopita kuna muda alikuwa anataka kutoka winga ya kulia. Maana yake ni kwamba wanahitaji typical number 10, sio, ambaye dili pia la Azizi na timu yake ya Libya pia imeonekana Yanga wametajiwa pesa nyingi kumnunua Azizi. Kwa hiyo wakawa wanamshawishi Azizi pia naye avunje mkataba kule Libya ili aje acheze Yanga. Na hapo paonekana pana ugumu. Kwa hiyo Yanga wana focus na Feisal kwamba lazima wampate Feisal ili akacheze katika eneo la namba 10. Unajua kinachoumiza zaidi kwa Yanga ni kwamba Yanga mwanzoni walimuona Feisal, walimuona cha nini, wakati kumbe Azam wanawaza tutampata lini huyu. Wakamlisha ugali na sukari, sio? Feisal aliongea ya maneno, nilikula ugali na sukari nikiwa na Yanga. Lakini sasa hivi wanaanza kuona tena wao watampata lini Feisal. Sio, maana yake ni kwamba Yanga wana matamanio ya kuwa na Feisal. Wakati mwanzoni walikuwa naye walimuona kama thamani yake ni ya kawaida. Kijana alidemand pesa nyingi kwenye mshahara apandishiwe. Yanga wakawa naona bwana wewe mzawa tukupandishie mshahara wa nini? Sasa hivi wanaanza kujuta, wanatamani pengine wangekuwa na Feisal toka kipindi kile mpaka leo. Sasa bwana GSM, kwa taarifa nilizonazo, anafanya mawasiliano na viongozi wa juu kabisa wa Azam aone uwezekano kama wanaweza kamuuzia Feisal. Changamoto iko hapo sasa. Je, GSM na viongozi wa juu wa Azam, juu kabisa top manyota, wanaweza wakaafikiana na biashara ikafanyika na Feisal akauzwa kwenda Yanga? Manake ili Feisal acheze Yanga lazima GSM atoboke pesa nyingi. Kama dili la mabosi wa juu wa Azam watakaza, manake tamlazimu GSM arudi chini amwambie Feisal, tajie gharama ya mkataba wa Azam unavunja kwa shilingi ngapi, tukupe pesa ukavunje huo mkataba, yani tuununue mkataba wa Azam. Kwa hiyo yako mambo mawili ambayo Yanga anaweza akawasaidia kumpata Feisal. Either GSM kwenda kutoa pesa ambayo Azam wanataka, kama Azam nao pia atakuwa na nia ya kuweza kumuuza huyu mchezaji, kwa sababu nimefuatilia kwa ukaribu kupitia chanzo changu ni kwamba kuna kiongozi mmoja wa Azam mkubwa kabisa wa juu kwenye harakati za kiutendaji amesema wao hawawezi kuzungumza chochote kuhusu Feisal sasa hivi. Wanachojua Feisal yuko mazoezini na anaendelea na mazoezi. Hayo mengine yanaendelea mtandaoni, wanasema tunayajua sisi waandishi. Lakini wao wanachojua mchezaji Feisal mchezaji ni mali yao. Kwa hiyo wao wanapiga kimya, hawana nongwa. Lakini kaenda mbali zaidi kamuona kiongozi mmoja wa juu sana na mwandishi aliandika kitu pale kuhusu Feisal kwamba watu wanafikiria labda Azam haimtaki Feisal. Azam mwenyewe ina mpango na Feisal, akaja kucomment pale chini akaweka vile vikopa vya kushukuru hivi. Maana yake ni kwamba hata wao wana uhitaji, kwa sababu huyu Feisal ndio mchezaji ambaye ndani ya Azam ndio stamani wao, na Ibenge anamtaka na timu inacheza kumzunguka yeye. Kwa hiyo Azam pia wanafikiria kwamba tukimuuza Feisal ambaye kwenye misimu mitatu mfululizo Feisal ndo amekuwa top player wa Azam na ndo amekuwa mchezaji bora wa msimu wa Azam kila msimu. Sasa maana yake ni kwamba ngumu hata wao kuweza kumuuza nani bwana Feisal kwenda timu nyingine. Lakini nikwambie tu mwenye kisu kikali ndiyo mla nyama. Mo au GSM, nani ataonyesha jeuri ya kunyanyua mapanga juu, kutoa pesa yake, kusema kwamba mimi navunja benki ili kumpata bwana Feisal Salum Feitoto? Lakini ogopa sana kitu kinaitwa pesa. Anything can happen. Na kuachia hii, najua kuna ngumu Azam kumuuza Feisal, lakini pesa inaongea, ushawishi unaongea. Yeyote atakayekuwa na ushawishi kati ya Mo na GSM, Simba na Yanga wanaweza kampata Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kwa hiyo sakata lake mpaka sasa hivi lilipofikia ni kwamba Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, lakini Azam wanaweka ngumu kumuuza bwana Feisal Salum Feitoto Abdallah.
With the outside of his boot, it's